Shalom, shalom, mtazamaji wangu, karibu tena. Tunaendelea kwa sehemu ya pili na naamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Mungu anatenda yaliyo makuu katika jina la Yesu. Na kuombea Mungu ili ukaweze kusonga hatua baada ya hatua. Na kuombea Mungu ili ukaweze kusonga katika maisha ya kukwama, Mungu akuweke katika mahali palipo na nafasi. Wacha tuombe katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru wewe ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka. Asante kwa mtazamaji wangu, pokea sifa na utukufu. Tunapoendelea na hii mafundisho sehemu ya pili, ninaamini ya kwamba hakika unatawala, unatenda yaliyo makubwa. Naomba mtazamaji wangu Bwana, wakati anapokea haya mafundisho yakamchenge na hata yeye akafundishe wengine. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana mtazamaji wangu. Mungu akutendee mema katika maisha yako. Mungu akutendee mema katika huduma yako. Na kuombea ubarikiwe sana, ubarikiwe sana, na hakika Mungu akuinue wakati unapochukua hatua ya kusonga mbele katika maisha yako ya imani. Tunaendelea kwa sehemu ya pili. Fungua nami kitabu cha Matendo ya Mitume 14. 14 tutasoma kuanzia mstari wa 19, na tulikuwa tumezungumza kuhusu Peter. Nataka nikulete tena kwa huyu mtumishi wa Mungu Paul. Yaani leo nanena kwa ajili ya watumishi wa Mungu na changamoto ambazo wanazipitia. Na naamini ya kwamba katika neno moja au mbili litakusaidia katika maisha yako katika jina la Yesu. Biblia inasema hivi: lakini Wayahudi wakafika toka Antiokia na Ikonio, wakawashawishi makutano, hata wakampika kwa mawe Paul, wakamburuta nje ya mji, wakidhania kuwa amekwisha kufa. Lakini wanafunzi walipokuwa wakimzunguka pande zote, akasimama akaingia ndani ya mji, na siku ya pili yake akatoka akaenda zake pamoja na Barnaba mpaka Derbe. Mpendwa, hii inaitwa milima ya Injili. Hii kazi ya Mungu ukiingia ndani, mpendwa, pia kama watumishi, kuna changamoto nyingi sana. Na hizi changamoto zinapoamka zinataka watoto wa imani, wale wamepepa Mungu kweli, wale wanaomba kweli, wale wanafunga kweli, wanamlilia Mungu. Huyu ni Paul. Injili ya huyu mwanaume naipenda sana. Paul ni mwanaume ambaye katika maisha yangu nikifata historia yake imenisaidia sana na inafanya nasimama. Na kwa hivyo haya mafundisho nayokuletea ninaamini inafanya ukomae na itafanya pia katika ulimwengu wa kiroho hakika ukuwe mtu imara, mtu asiyetishika, mtu asiyefunjika moyo, mtu asiyeogopa, mtu asiye yani choka na safari. Naendelea kuzungumza kuhusu mchungaji. Nimekuambia kuhusu watoto wake, nimekuambia kuhusu huduma, nimekuambia kuhusu kila hali anayepitia. Sasa kuna sehemu ambaye ni ya muhimu sana kwa huyu mtu. Kwa nini tusimame na yeye? Kwa nini tumuombee? Kwa nini tumzingire? Maana kuna mapomo ambayo yamefichika. Wakati mtu ambaye anaitwa Mkristo akiomba, maombi yake huwa yakienda kufanya kazi, na wakati anafanya kazi huwa yanalipua ngome ambazo zimefichika. Hata wewe ukiwa muumini, nimeona wengi mkiomba kanisani, ninapomoa madhabahu, ninafunja nguvu za wachawi, ninalipua kila milima ya kusimu. Wewe unajua wakati unatuma hiyo makombora yakienda kulipuka, yanalipuka kwa njia ya aina gani? Kwa hivyo Mungu wetu ni mwaminifu ambaye anatawala, na ni Mungu ambaye anatenda yaliyo makubwa, na nimesema tuwaombee katika jina la Yesu Kristo. Nilikuwa nimesema naingia ndani kiasi, na ni ukweli, nataka unisikize kwa makini. Paul ametoka safari. Kwanza wakati anapoanza kuhubiri, maisha yake yalianza kuwa hatari. Mtumishi wa Mungu yeyote ambaye anasimamia ukweli, mtumishi wa Mungu yeyote ambaye anatumikiwa na Mungu, mtumishi wa Mungu yeyote ambaye ako na roho wa Mungu wa ukweli, jambo la kwanza lazima uchukiwa na watu, hatapendwa. Kwa sababu gani? Kwa maana kilicho ndani mwake kinakonga konga vitu, kinakonga konga madhabahu ya wachawi, kinakonga konga kila falme za kusimu. Na kwa hivyo anakuwa na maadui wengi sana, na hawa maadui wanamuinukia, wanaanza kumpika vita. Ndiposa nimesema kanisa ni lazima liwe na waombezi. Nasema kanisa lenu hilo lazima liwe na waombezi, wasimame nyuma ya huyu chemetari, chembe la kazi ya Mungu, ambaye ni mtumishi wa Mungu.
Wakati mwingine unapata ya kwamba mambo yanainuka. Paulo alipokuwa akiomba walitaka kumuua. Tumeona kwenye Biblia akitaka kuua mpaka wanafunzi wanamzingira. Hii inamaanisha kwamba pia pasta anahitaji watu wa kumzingira. Iwe kanisani lazima wawe watu wa kumzingira katika maombi, pia hata kumchunga tu ulinzi wake. Hawa walimzingira, lakini waliomkonga konga walijua kwamba wamemmaliza, wakajua wameua Paulo. Wakienda walienda na ushuta kwamba wewe jamaa amekufa, hata amka tena, hata tukemea tena. Unajua, mara kwa mara mchungaji akiamka anasungumuza kwa niaba ya Mungu. Akiwa kwa madhabahu anasungumuza kwa niaba ya Mungu. Kwa hivyo wakati anaposhika mic akianza kukemea mapepo, falme za giza zinatingika. Mtu wa Mungu utaweza kusema imeni jameni. Kwa hivyo naamini ya kwamba tunaendelea kubarikiwa, na naamini katika maisha yako, wacha tusimame nao watumishi wa Mungu. Kuna vitu vingi sana nimewaambia kwamba utaweza kupata kwamba vimeshika mchungaji. One, hana chakula. Chakula kisipoingia huyu mtu atakuwa na nguvu. Utapata kwamba ameingia kwa mateni. Achependa, ni lazima watoto watakula. Lakini ataenda mahali akiamini Mungu atamsaidia. Wengi wameenda wakiamini ya kwamba Mungu atasimama nao. Akasema kwamba okay, wacha nikope hapa, kesho huenda Mungu atatenda kitu. Hata wengine wamesababisha wachungaji wakaingia kwa dhambi. Pastor, kesho nitakuletea kitu. Kimbia tu mahali, chukuako kitu alafu kesho ndakuja kulipa. Wakati mchungaji amechukua, yeye ameenda kuchukua kichwa, kondoo langu kesho litasimama na mimi kwa pengo fulani. Lakini kufikia kwa hiyo wakati hakuna. Mwenye tuka anakuja anaanza kukombana, huyu pastor mkora, muongo huyu, amekopa kwangu ameshindwa kulipa. Sinaitwa changamoto. Na wakati mwingine hata shetani anafunga njia za fedha wasisishike, ili yani kenye kiko ndani kife. Mpendwa, unajua kama kuna taji ndani mwako, Mungu ameweka kitu ndani mwako, shetani kazi yake anatafuta kukisima. Haleluya. Lakini Mungu ni mwaminifu, tuendelee kuwaombea watoke kwa hizo changamoto. Mwingine amekaa kwa nyumba miezi 8 hajalipa rental. Kanisa miezi 8 hajalipa rental. Chameni, huyu mtu ataishi namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata hata wengine ndoa zao zimeingia matoa, wamelala njaa, mshapata kwa vyombo vya habari. Na hata leo mimi nawaambia, unapata hata mke wa mchungaji ameingia kwenye mahusiano hata na mchungaji wa ng'ombe. Maana mchungaji wa ng'ombe ako na mshahara, lakini pastor hana. Anakuja anamsaidia 200 huyo mama. Huyu mama anaona hii 200 itanisaidia na watoto. Mama anaingia kwa dhambi kwa sababu mchungaji, shetani amemfungia milango ya kila aina. Wengine wanatembea wamechawa na mawazo, ndio watawatia tu moyo. Mimi nawaambia watawatia tu moyo, Mungu anawabariki, Mungu anawabariki. Lakini ukiingia ndani ya moyo, wapendwa, leo hii mioyo ya watu wengi ikifunguka, mtashangaa kwa yale yenye wanawasa na yenye wanaongea ni vitu mbili tofauti, havifanani kabisa. Wakati anakuambia tuchikaze tuende, yeye alishafunjika moyo kitambo. Anakutia moyo, yani kana kwamba anakuambia wewe enda bwana, ndakupata kule mbele. Haleluya. Taka tuangalie Yakobo 5 mstari wake wa 16. Biblia inatuambia nini wapendwa? Na naamini ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Maandiko yanasema hivi: ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana, akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi mto wa miaka 3 na miezi 6. Kwa hivyo maombi yatakusaidia. Tunaposimama tukiambia Mungu ya kwamba hapana, huyu mtumishi wa Mungu ni mtumishi wako, Mungu simama na yeye, Mungu atasimama na yeye. Mungu mfungulie milango, Mungu atamfungulia milango. Lakini tusipomuombea, yani wewe unaona tu pastor wako ni fire, wewe unaona tu yeye ni fire.
Mpendwa, acha nikwambie, itafika mahali wakati mapepo itainuka, itamkonga konga mpaka hiyo upako itapotea. Lakini akipata watu wa kusimama pamoja na yeye, watu wa kuomba pamoja na yeye, watu wa kusimama na yeye kwa kila hali, hiyo kanisa naona ikienda mbali, hiyo huduma naona ikienda mbali. Naona hata washirika wakibarikiwa. Kwa sababu gani? Wakati umemuinua na yeye atainuka sana. Ukisoma kwenye Biblia, Musa wakati alipokuwa mbele, huyu mtumishi wa Mungu ambaye ni mchungaji, wakati akiongoza wana wa Israeli, alipokuwa kwenye vita, akienda ameinua mikono, Israeli walishinda. Lakini mikono yake ilipokuwa ikirudi chini, Waisraeli walianza kupikwa ovyo ovyo, mpaka hao waumini wakafunuliwa chambo, wakaenda wakatengeneza mawe, wakashikilia mikono yake, kwa sababu mtumishi wa Mungu alikuwa amechoka. Kwa hivyo nataka niwaambie, hata wachungaji huchoka. Hata Yesu mwenyewe, kuna mwanamke alienda akamkuza vazi lake, nguvu zikamkwisha, mpaka tunaona Yesu anauliza katika Injili ya Luka, ni nani alinikuza? Wanafunzi wanamwambia hapana, hakuna mtu mwenye angelikufikia. Lakini akasema, ninajua ninalolinena, kuna mtu amenikuza. Maana nguvu, uwepo wa Mungu, upako ulipungua. Kwa hivyo hata mchungaji atapungukiwa tu na upako na atakuwa tu mtu wa kawaida. Haleluya. Ushajiuliza wakati mwingine mchungaji amepatikana kwenye lodging? Ushajiuliza kwa nini huyu mtu ameenda kwenye dhambi? Ushajiuliza ni kwa nini ameingia kwa hivi vituko? Ni kwa sababu wakati amekosa waombezi. Kuna wengi makwao hawana amani, hana amani. Kwa hivyo akitoka anaongelezwa kule nje vizuri, anapikiwa kule nje vizuri, lakini kwake hayaoni. Kanisa lisipoomba likamsaidia kupigana hiyo vita, utapata huyu mtumishi wa Mungu ashapotea, ameingia kwa dhambi. Ni kama yule mtu amepita kwa tabu mpaka akasema heri kufa kuliko kuishi. Asante sana, na naamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Ukisikia mtu amesema hilo jambo, inamaanisha kwamba moyo wake ushachoka. Na watu wengi wamechoka katika maisha. Watu wengi wanaishi tu kwa sababu watu wanaishi. Watu wengi wanatembea tu kwa sababu watu huwa wanatembea. Na mpendwa, hatufai kuishi maisha ya aina hiyo. Kwa hivyo ukiwa mtumishi wa Mungu, Mungu ni mwaminifu, na naamini ya kwamba Mungu wetu anatenda yaliyo makubwa. Ako tayari akusaidie. Na kama Mungu ako tayari kukusaidia, hata wewe naye saidia kazi ya Mungu. Simama na kazi ya Baba wa mbinguni, simama na watumishi wa Mungu, na hakika utabarikiwa. Ninajua kwamba Mungu ni mwaminifu. Tungali tunaendelea na hilo somo, na hakika Baba atakubariki. Wacha nifikie pale, lakini ningeomba niombe na wewe, na pia niombe na watumishi wa Mungu wale wanapitia hii hali. Wengine potea kuoa wanawake, walioa mapolisi. Kwa hivyo wameteseka mpaka anashindwa aende wapi. Mungu akaweza kuwasaidia na maisha yao hakika itafanikiwa. Kuna wengi hata wananyimwa Biblia, akienda kuhubiri ananyang'anywa. Wengine yani changamoto nyingi. Nitaendelea kuongelea kwenye sehemu ya tatu, lakini kwa leo nahisi niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa maana wewe ni Mungu. Ninakuomba kwa ukuu wako Bwana. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na utukufu na stahili sifa, heshima, vyote ni vyako, mamlaka ni yako, katika jina la Yesu. Naomba kwa ajili ya kazi yako Bwana, kuza watumishi wako, uwatembelee, uwaonekanie, uwainue katika jina la Yesu. Naomba amani yako ikatawale. Nakemea kila mapomu ambayo imesimama na kuanza kuwasumbua watumishi wa Mungu. Wengi hawana amani, hata akiomba ako kafu, amekauka kiroho. Kuanzia sasa Bwana, atakaposikiliza haya mafundisho, moyo wake Bwana hakika ukawe na amani. Pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Amen. Bwana akubariki, Bwana akutendee mema, na ninajua kwamba tungali tunaendelea. Shalom, shalom.